Tumsifu Yesu Kristu, wana wa Mungu. Leo karibuni tuangazie maisha ya mwenye heri Carlo Acutis, gwiji wa teknolojia aliyetufundisha njia ya haraka kupata utakatifu. Carlo Acutis ambaye alipata neema ya kuishi umri wa miaka 15 tu, alizaliwa mnamo mwaka 1991. Katika maisha yake, Carlo Acutis ndiye aliyeweza kuandika website au kutengeneza website ambayo iliongelea miujiza yote ya Kiekaristi Takatifu inayokubalika na kanisa pamoja na matokeo ya Mama Maria yote ambayo yanakubalika na kanisa. Unaweza ukaona kijana huyu au mtoto huyu aliyeishi umri wa miaka 15 tu aliweza kufanya jambo kubwa la namna hii. Lakini basi, ni nini kilimpelekea Carlo kuwa na hamu mpaka akiwa na umri mdogo sana kutamani kuandika au kutengeneza hii website ambayo iliongelea miujiza mingi sana ya Yesu wa Ekaristi na matokeo yote ya Mama Maria? Carlo Acutis aliweza kufanya haya ni kwa sababu ya upendo wake mkubwa aliokuwa nao kwa Yesu wa Ekaristi na hata kwa Mama Maria. Katika maisha yake, Carlo Acutis alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu akiwa na umri wa miaka 7 tu. Na kwenye maisha yake, Carlo Acutis alihudhuria misa takatifu kila siku, na baada ya misa alipata muda walau kuanzia nusu saa akikaa mbele ya Yesu wa Ekaristi huku akimwabudu. Kwa matendo hayo yalimfanya Carlo Acutis kumpenda sana Yesu wa Ekaristi na hivyo kutamani kutangaza na kumwambia kila mtu ukuu na uweza wa Mungu, kutamani kumwambia kila mtu ya kwamba katika maumbo ya mkate na divai Yesu mwenyewe yupo anaishi. Lakini sisi pia kwa Carlo Acutis tunajifunza ya kwamba haijalishi umri wa mtu uko kiasi gani, hata kama ni mtoto mdogo, anao uwezo wa kumtumikia Mungu kulingana na karama aliyopewa. Kwa wazazi na walezi pia tujifunze kutoka kwa Carlo Acutis aliyetumia muda wake wa kuishi duniani vizuri kwa ajili ya kumtangaza Mungu na kufanya kazi hii kubwa, ya kwamba hata sisi tunao uwezo wa kuwasaidia watoto wadogo wakajua pia jinsi ya kutumia muda wao vyema. Carlo Acutis alisema ya kwamba njia rahisi ya kupata utakatifu ni kupokea Ekaristi Takatifu. Alisema tunapopokea Ekaristi Takatifu ndivyo tunajisogeza au tunafanana zaidi na Kristu mwenyewe na hivyo kusogelea utakatifu. Ndiyo maana tunaona hata kwenye maisha yake Carlo Acutis hajachukua muda mrefu sana mpaka kuitwa mwenye heri. Carlo Acutis pia alikuwa na taratibu ya kusali rozari takatifu kila siku. Alimpenda sana Mama Maria na hivyo Carlo Acutis, Mama Maria alimuona ya kwamba ndiye mwanamke bora pekee kwenye maisha yake. Alimpenda Mama Maria na hivyo alisali rozari takatifu kila siku. Lakini katika maisha yake Carlo Acutis akiwa kama watoto wengine na akiwa ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta, alipenda sana kutumia kompyuta yake kwa ajili ya kueneza Injili. Lakini pia alitumia kompyuta yake wakati mwingine hata kucheza game pamoja na watoto wengine. Aliishi maisha ya kawaida, na hivyo kwake tunajifunza ya kwamba mtu anaweza kuishi maisha ya kawaida pasipo kujitenga, akaishi na watu wengine lakini bado akaweza kutunza ule utakatifu wake kama alivyofanya Carlo Acutis. Carlo Acutis alipenda pia hata kucheza mpira wa mguu, kucheza soka na kuishi maisha ya kawaida. Alikuwa na marafiki wake wengi na aliwapenda marafiki zake, hasa wale wenye mahitaji maalum na hata wasiokuwa na uwezo. Alikuwa tayari kuwasaidia wale waliokuwa wanamzunguka kwa upendo wa hali ya juu. Carlo Acutis, kama ambavyo watu wengine, alipenda pia kufuga, alipenda mifugo yake kama mbwa, paka, na hivyo aliwatunza vyema. Carlo Acutis alitamani sana katika maisha yake aweze kutembelea sehemu zote ambapo miujiza ya kiekaristi iliweza kutokea hapa duniani. Lakini kutokana na changamoto ya afya aliyoipata mnamo mwaka 2006 alishindwa kufanya hivyo. Carlo Acutis aliugua ugonjwa wa kansa ya damu ambao ulimpelekea kuwa na maumivu makali, na hata wakati wa ugonjwa wake Carlo Acutis hakuweza kulalamika kwa sababu ya mateso aliyokuwa akiyapitia kutokana na ugonjwa huo, bali aliyatolea mateso hayo kwa ajili ya kuliombea kanisa, kumwombea Papa Mtakatifu Benedikto wa 16, lakini pia kwa ajili ya kujiombea yeye mwenyewe ili atakapokufa aweze kwenda moja kwa moja mbinguni. Kwa maisha ya Carlo Acutis tunaona ya kwamba alitamani sana kwenda mbinguni, na hivyo hata yale magonjwa aliyokuwa akiumwa hayakumfanya kupoteza ule mwelekeo wake, kwa maana daima alitamani kumuona Mungu. Yeye ndiye aliyesema kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo njia kuu ya pekee inayoweza kukufikisha kwa haraka mbinguni. Hivyo hata katika ugonjwa wake Carlo Acutis hakusahau kujiombea kwenda kufika moja kwa moja mbinguni. Na hata alipoulizwa kuhusu ugonjwa wake, daima alisema ya kwamba kuna watu wengine wanateseka zaidi kuliko yeye. Carlo Acutis alifariki dunia, na baada ya kifo chake, alipofariki Carlo Acutis mara ya kwanza alizikwa katika mji wa Tenego uliopo Italia, na baadaye mwezi wa kwanza mnamo mwaka 2007 mwili wake ulihamishiwa katika mji wa Asizi ambako Mtakatifu Fransisko wa Asizi alipozikwa. Mji huu Carlo pia alipenda sana kutembelea alipokuwa hai, na pia alitamani kuzikwa mahali pale. Ilipofika mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020, Carlo Acutis alitangazwa kuwa mwenye heri. Watu wengi wamekuwa wakitembelea kwenye kaburi la Carlo Acutis kwa ajili ya kuomba maombezi yake, na wengi wamepata kujibiwa maombi yao. Mfano, yule mtoto mdogo aliyepona ugonjwa mbaya wa kongosho uliokuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Nasi kutokana na maisha ya mwenye heri Carlo Acutis aliyetufundisha kwamba njia kuu au the only highway ambayo inaweza kutufikisha mbinguni kwa urahisi ni Ekaristi Takatifu, ambayo alitamani kuhudhuria misa takatifu kila siku na kupokea Ekaristi Takatifu, kisha kubaki na kumwabudu Yesu kwenye Ekaristi Takatifu. Tunamwomba atuombee ili nasi tuwe na kiu ya kuhudhuria misa takatifu, kupokea Ekaristi Takatifu na kupata muda mwingi wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi, kuwa na mapendo kwa Mama Maria kama alivyofanya yeye, kuwa na moyo wa kwenda kwenye maungamo mara kwa mara kama alivyofanya yeye. Tumuombe azidi kutuombea tuweze kuishi maisha yetu ya kawaida kama ambavyo yeye aliishi pamoja na watu wengine pamoja na watoto wengine pasipo kuharibu utakatifu wetu. Tumuombe Carlo Acutis ambaye amejulikana kama aliyewavuta watu kwa Kristo, tupate ujasiri pia wa kuwavuta watu na kuwaleta kwa Kristo kama alivyokuwa akifanya yeye. Carlo Acutis, mwombezi wa wanateknolojia wote na wale wote wanaotamani kuwaleta watu kwa Kristo, utuombee.